Leo tuko hapa tumekutana wote ni watu wa habari kwa maana ya wenyeji Young Africans Hassani Bumbuli, lakini pia vile vile Ahmed Ali kutoka Simba Sports Club pamoja na mimi mwenyewe, wote ni wabobevu katika eneo hilo la habari. Kwa hiyo tumekuja hapa pia kuwapasha habari zaidi kuhusiana na mchezo wenyewe, lakini pia vile vile kutoka katika timu husika ambazo zinakutana kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumamosi ya Mei 28. Mchezo utakuwa ni saa 9:30 alasiri kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na tayari vikao mbalimbali vinaendelea kuhakikisha kwamba masuala yote ya maandalizi pamoja na mambo mengine yanakaa sawasawa kabisa. Lakini kuna mambo mawili matatu ambayo ni lazima tupashane kuelekea kwenye mchezo wenyewe, na wahusika waweze pia kupata, kwa maana watazamaji ambao watafika uwanjani, lakini yule ambaye anatazama sasa hivi kupitia Azam Sports 1 HD, kwa sababu tuko live. Kuna swala zima la tiketi. Tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa leo, lakini tokea jana kupitia mtandaoni tayari wengine walishaanza kununua, lakini kwa maana ya kwenye vituo leo rasmi zimeanza kuuzwa hapa Mwanza. Lakini kwenye upande wa mtandaoni kokote pale ulipo unaweza ukanunua tiketi yako kupitia Ncard, na kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna utaratibu mzuri tu wa kuweza kununua kupitia online ambayo haina usumbufu. Na wale ambao wako hapa Mwanza wanaweza kwenda kwenye vituo ambavyo pia tayari tumekwisha vibainisha na nitavitaja hapa. Vituo vya kuuzia tiketi kwa hapa Mwanza kuna TTCL Nyamagana, lakini kuna CCM Kirumba ofisi za mauzo, kuna duka la Vunja Bei ambalo liko mtaa wa Lumumba, vile vile kuna Buzuruga stendi ya mabasi, kuna Nyegezi stendi ya mabasi, kuna Sauti pale chuoni Malimbe, vile vile kuna tawi la Simba Igoma, kuna tawi la Yanga mtaa wa Rufiji na kituo kingine ni TTCL Geita. Kwa hiyo hivyo ndivyo vituo ambavyo vinauza tiketi ambazo muda huu ninavyozungumza, mkazi wa Mwanza anaweza kupita kwenye vituo hivyo na akaweza kwenda kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo wa hapo Jumamosi. Lakini jambo jingine ni namna ya utaratibu kwa maana ya siku husika ya mchezo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tumekuwa tuna utaratibu wa kutoa mwaliko kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hata kwenye uwanja wa CCM Kirumba kuna eneo limetengwa maalum kabisa VVIP ambalo lenyewe halitauzwa, na hilo litakuwa lina mwaliko maalum. Kwa hivyo kama kuna mtu anadhani kwamba anastahili kupata mwaliko wa kuweza kuhudhuria kwenye mchezo huo, ni vyema akawasiliana moja kwa moja na TFF ili aweze kupata kama anastahili kuweza kupata. Lakini maeneo mengine ndio hayo ambayo yanauzwa kwa maana VIP A 30,000, VIP B 20,000, pamoja na mzunguko kwenyewe ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo viingilio halisi vya mchezo huo wa Jumamosi. Mamlaka za usalama nazo pia vile vile zimehakikisha usalama wa hali ya juu katika mchezo husika, kwa maana ya jeshi la polisi pamoja na maeneo mengine yote ya kiusalama. Kwa hivyo tunapenda kuwahakikishia wale wote ambao watahudhuria katika mchezo huo wasiwe na wasiwasi wowote, usalama upo wa hali ya juu kabisa katika eneo lote, mpaka wanaondoka pia wataondoka salama kabisa. Vitendo viovu havitakuwa na nafasi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepanga pengine kuja kufanya vitendo viovu, tunawaambia kabisa kwamba havitakuwa na nafasi kwa sababu sehemu za usalama zinafuatilia kila nyendo za wale ambao watakuwa na mambo mengine maovu. Jambo jingine ni utaratibu wa namna gani ambavyo watu wataingia pamoja na maeneo gani ambayo hayastahili kufanya vitu vingine. Kwenye kona ya kuingia CCM Kirumba, Eneo lile kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kuvamia eneo la barabara. Kwa hivyo barabara inakuwa ndogo na kufanya pia namna ya kupita inakuwa ngumu. Wafanyabiashara wa aina hiyo hawataruhusiwa katika eneo hilo. Kuna uwanja wa Furahisha pale pembeni. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anataka kupanga biashara zake na vitu vingine, basi wanaweza kusogea kwenye uwanja wa Furahisha, lakini eneo la barabarani lile halitaruhusiwa. Kwa hivyo ni vyema pia wakafahamu hilo. Lakini kitu kingine, magari hayataruhusiwa kuingia uwanjani. Magari yana utaratibu maalum. Wale ambao watapata vibali maalum watapaki nje ya uwanja. Kuna eneo maalum ambalo limetengwa kwa sababu ya magari hayo ambayo yatakuwa na utaratibu maalum. Yule ambaye hatakuwa na stika ya kuruhusu gari lake kuweza kuingia kwenye eneo la nje ya uwanja, maanake ni kwamba asisogee katika eneo lile. Kutakuwa na utaratibu wa kuzuiwa kuanzia kwenye kona kule ya kuingilia uwanjani. Kwa hivyo ni vyema wakafahamu hili na tukazingatia ili kuondoa usumbufu mwingine wa aina yoyote. Lakini kitu kingine pia, kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara uwanjani wanakuja na maji ambayo yapo kwenye chupa. Maji yale kwenye chupa hayataruhusiwa kwa sababu mara kadhaa yamekuwa chupa zile wakimaliza kunywa maji zimekuwa zikitumika vinginevyo. Kwa hivyo maji ambayo yataruhusiwa kuuzwa ni maji ambayo yapo kwenye vikopo vile vya plastic vidogo vile ambavyo maana yake ukishafungua mfuniko wake maana yake hauwezi kuurudishia. Kwa hiyo hata kama mtu anataka kufanya jambo lingine maana yake ni ngumu, na yote hii tumefanya hivi kwa sababu za kiusalama. Kwa hivyo chupa za maji hazitaruhusiwa. Maji yatakayoruhusiwa ni vikopo vile vidogo kwa wafanyabiashara wote ambao wanakuja kufanya biashara uwanjani. Lakini kwa yule ambaye pia anataka kubeba maji yake mwenyewe, manake hayo ndio maji ambayo yanaruhusiwa kuweza kuja nayo uwanjani. Kwa hiyo tuliona kwamba hilo pia tuweze kulisemea ili tuweze kufahamu ni namna gani ambavyo taratibu zilivyo katika mchezo husika. Eneo lingine ni ndani ya uwanja. Mashabiki ama watazamaji wana maeneo yao maalum kabisa. Wanapoingia kwenye jukwaa, manake lile ndio eneo lako. Kabla ya mchezo, wakati wa mchezo au baada ya mchezo, hakuna shabiki yoyote atakayeruhusiwa kuingia eneo la ndani ya uwanja. Kwa maana ndani ya uwanja ni kuelekea pamoja na kwenye pitch. Kwa hiyo yoyote ambaye hahusiki basi hataruhusiwa kuingia kwenye eneo hilo la ndani ya uwanja. Kwa hiyo hilo nalo ni vizuri likazingatiwa. Hili linakwenda pia mpaka katika wale ambao wanadhani baada ya mchezo huwa wanaruhusiwa kuingia ndani ya pitch. Kama hauna access hiyo ya kuweza kuingia kwenye pitch wakati wote, tafadhali baki kwenye eneo lako. Mpira ukimalizika basi tuanze safari ya kuanza kurudi majumbani. Kwenye eneo lingine, eneo la waandishi wa habari, pia kutakuwa na utaratibu maalum kama ilivyo siku zote utaratibu wetu. Tutapeana kadi maalum kabisa za kuweza kuingia uwanjani, na tuna eneo maalum ambalo tumelitenga pale uwanja wa CCM Kirumba ambalo litakuwa maalum kwa waandishi wa habari. Wapiga picha ambao wanaruhusiwa kuingia wanafahamika siku zote ni wapiga picha gani na maeneo yao yanafahamika, na utaratibu wao ni kama siku zote, watakuwa na bips ambazo tutawapatia ambao zitawatambulisha wao kama wapiga picha, kwa maana waandishi wa habari wa picha. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumesema kwamba tuweze kuyazungumza, na bahati nzuri timu zote ziko hapa jijini Mwanza mapema, japokuwa naambiwa kwamba Young Africans kidogo wametoka kwenye mji huu, lakini hawako mbali. Simba Sports Club wenyewe wako hapa, kwa hivyo tunasema kwamba wapo kwenye eneo la tukio, na tayari mashabiki pia nimeona nao wameanza kujisogeza hapa Mwanza. Kwa hivyo ni vyema tukapeana hizi taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda salama, unamalizika salama, na lazima tufahamu kwamba mchezo huu hauna sare. Mchezo huu ni lazima ushindi.
Kwa hiyo hayo yanabaki kwa timu husika kwamba zinajipanga namna gani, lakini mwisho tunasema haina sare. Mtu lazima apasuke.
Bora umemkumbusha mshindi.
Kwa hiyo wao wenyewe watakuja, watazungumza maandalizi ya timu zao yako namna gani kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kama kuna swali kwenye sehemu hiyo ya utawala kabla sijaachia kwa upande wa club, tafadhali.
Asanteni sana waandishi wa habari. Karibuni Mwanza kwa wale ambao mmetoka Dar es Salaam, kwa wale ambao wa Mwanza, basi tushirikiane kuwakaribisha ndugu zetu wa kutoka Dar es Salaam. Sisi kama wenyeji Young Africans tupo hapa tangu Jumamosi. Tulifika Jumamosi jioni na Jumatatu tulikuwa tuna mchezo hapa. Mchezo ulikwenda vizuri kama ambavyo mmeona, tukisogea kabisa kwenye ubingwa. Unacheka. Ya, tukisogea kabisa kwenye ubingwa. Kwa hiyo mambo yetu yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Yanga bwana, karibu sana Mwanza.
Asante.
Nitakuwa ni mara yake ya pili nadhani kama sikosei kuingia kwenye uwanja ule timu yake ikiwa inacheza. Si ndio? Tangu Januari eh? Mara yake ya pili. Juzi na hiyo siku nyingine. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Sisi tumeshacheza sana hapa CCM Kirumba. Na maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Timu ililazimika kuondoka kwenda Shinyanga kwa mujibu wa plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, alafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Malengo yetu, namshukuru kwanza Ndimbo amesema, amewakumbusha watu vizuri, especially ndugu zangu wa Simba kwamba hii mechi hakuna sare. Kwa hiyo kama wanajiandaaga kwa sare, basi mjue kabisa kwamba hii haina sare. Kwa hiyo mtatueleza kama zile sare mbili mlizipata vipi zile, kwa sababu ilikuwa kwenye ligi sawa, lakini huku lazima mmoja ang'oke, na mmoja mwenyewe wa kung'oka nadhani anajijua. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka mitatu iliyopita. Msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, ni msimu tuliopoteza kwa magoli 4-1 Dar es Salaam, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niwaambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda tu, kwa kurudi njia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, na tukizungumzia Mwanza ni sehemu ya nyumbani ya Yanga. Katika mechi nne maarufu ambazo zinakumbukwa hapa Mwanza, ile ya mwaka 75 alikuwa hajazaliwa huyu, na bwana mkubwa hapa alikuwa hajazaliwa pia. Ile ndio mechi inayoshikilia rekodi kubwa zaidi na inakumbukwa zaidi ya magoli 2-1 ambayo tulishinda. Mechi tatu katika miaka 20 iliyopita, hii 20 iliyopita, Simba walipata ushindi mechi moja kwa goli la Joseph Kaniki kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini zilizofuata tuliwapiga tatu, tukaja tukawapiga moja, ile Tegete lile, wakataka kung'oa simenti, kwamba hizi ni simenti hazing'oki, maana ingekuwa viti wangeweza kung'oa. Kwa hiyo tumekuja kwenye uwanja ambao kwanza tuna rekodi nao nzuri. Na nilisema jana kwamba wavunjaji wazuri wa rekodi ni wale ambao huwa wanashikilia rekodi zenyewe. Ukiangalia wakimbiaji wazuri ndio huwa wanapewa nafasi kubwa ya kuvunja rekodi zao na huwa wanavunja. Kwa hiyo kama kuna kuvunja rekodi CCM Kirumba, basi sisi tunakuwa katika nafasi nzuri ya kuivunja na tumejiandaa kuivunja. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimeipata kutoka kambini. Kwa hiyo wana Yanga popote pale mlipo, Mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe 20 ngapi ile mtakapotupa kombe la ligi. Sio wewe. Kumbe ni Boimanda. Watakapotupa kombe la ligi kuu kule itakuwa sijui Dar es Salaam, sijui Mbeya. Sababu tuna mechi tatu Dar es Salaam, moja Mbeya. Kwa hiyo itakavyopangwa. Kwa hiyo wana Yanga sherehe zinaanza Jumatatu. Zinaanza Jumapili, Jumamosi. Tunamtandika mtani hapa kama tulivyokuwa tumepanga. Mwaka huu malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki. Kombe la Mapinduzi hatukulichukua kwa bahati mbaya, tulitolewa na Azam FC. Ligi nadhani wanajitahidi, watajitahidi sana, lakini ligi tutachukua. Azam Sports Federation Cup tunakwenda kuhakikisha kwamba tunawatoa. Tunaingia uwanjani kwa malengo ya kuitoa Simba ili tuweze kucheza mchezo wa fainali ambao kati ya Azam FC au Coastal Union mmoja tutakutana naye. Tunajua malengo kabisa na akili yote ya Simba ndugu zetu wamewekeza kwenye mchezo huu na wamewekeza kwenye taji ili wasiondoke patupu. Kama ambavyo sisi tuliwekeza pia akili zetu mwaka jana, basi na sisi tunafanya kulipizia. Kwa hiyo kwa kuheshimu kwamba wana kikosi kizuri, kwa kuheshimu kwamba ni watetezi, wanatetea taji lao hili la Azam Sports Federation, na kwa kuzingatia sisi tunataka kuwanyang'anya mataji yote, tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri sana, itakuwa mechi ya kiungwana ambayo tunapenda iwe mechi ya kiungwana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja kwa mashabiki. Kwa maana kwamba mashabiki mje pale, mashabiki wa Yanga mje pale kwa lengo la kusapoti timu yenu, kushangilia timu yenu, lakini pia kuwacheka wenzetu kwa ustaarabu na kwa staha. Lakini tunapokuja pale tumejiandaa kushinda, lakini hatuna matokeo mfukoni. Hilo la muhimu sana mje nalo. Tunajiandaa kwa ajili ya kushinda na kuwatoa, lakini hatuendi na matokeo yetu mfukoni ambayo yatatufanya tukifika pale tuhemkwe, matokeo tuliokuwa nayo mfukoni yakiwa tofauti. Kwa hiyo twende na ile hali ya kimichezo kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwafunga na tunaamini hawawezi kutufunga kwa namna ambavyo tulipo. Wewe hapa una mabeki ambao wameruhusu magoli 4 tu, sijui 5 kwenye ligi, sita. Haya, una washambuliaji wenye magoli mengi zaidi. Tuna timu ambayo imecheza mechi 54 msimu huu na haijapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Hatujapoteza ndani ya dakika 90 kwa timu yoyote ya Tanzania. Katika mechi zote tulizocheza hizo tumepoteza mechi 4 za ndani ya dakika 90. Moja tumepoteza kwa penalty, ndio hiyo ya Azam. Na baada ya hapo tumetoa sare mechi 8. Sasa una timu ya design hii, unakwenda na kukutana na timu ambayo washapigwa pigwa sana. Washapigwa pigwa sana vibao, sijui Manungu wapi wapi huko, yani Kagera imekuwa shida. Kwa hiyo tunakwenda pale tukiwa na confidence ya kila namna kwenye kila idara ya kikosi chetu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mje uwanjani kwa wingi, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana, ni watu wa 12, kuhakikisha kwamba tuwaonyeshe kwamba Mwanza ndo nyumbani kwetu na wao ni wageni. Na kizuri zaidi bwana Clifford Mario Ndimbo, sisi Young Africans hatuna sababu ya kukimbizana kimbizana sana na kadi mtaani. Kadi zetu za Yanga zile zinanunua tiketi na tayari kadi zishatoka kwa wingi. Kwa hiyo wana Yanga msipate tabu, kadi yako hiyo hiyo ya wanachama unaitumia tu, unakwenda pale kwa watu wa N card wanachanja, unamwambia tunataka ya 20,000, 30,000 au ya 10,000, faster tu atakuwekea hapo na utapata access yako ya kuingia uwanjani bila usumbufu wowote. Hiyo ndugu zetu wana timu nyingi hawa. Timu ya kuwasha moto na timu za kukimbizana wapi.
Wewe unaongoza timu gani bwana ya media? Na nyinyi mnafanya mazoezi wapi? Sasa sisi tupo Shinyanga, na hiyo ndo sababu kubwa ya kwenda Shinyanga, kwamba viwanja vyote tulikuta ndugu zetu walikuwa wamefanya booking. Hatukujua kama wamelipia, na ukiambiwa anakafanya booking, sasa usiende na wewe kaweka msuli, akafanya booking hata kama hajalala, lakini wenzio kafanya booking, sawa? Kwa hiyo ndio maana tulikwenda Shinyanga, timu iko vizuri na tunaamini mwalimu atakuja Ijumaa kuzungumza maandalizi ya jinsi alivyokiandaa kikosi chake kwa siku hizi tatu, na mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawaambia wanayanga popote pale nchi nzima, kama uko nyumbani, uko mbali, hautafika Mwanza, lipia kisimbuzi cha Azam TV, lakini weka dua yako kwa wananchi, kwa sababu sisi tuna malengo, lakini malengo haya lazima yakutane na kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba pia Mwenyezi Mungu aweze kutujalia heri tupate ushindi. Nashukuru sana.
Asante Hassan Bumbuli. Karibishe.
Karibu sana bwana mkubwa, bwana mdogo. Karibu sana uzungumze. Asante. Huyu hana madhara kwangu. Kwa sababu hata hicho aliyekaa hapo, unajua zamani naye niko tabuni kidogo. Karibu bwana.
Asante sana jamani, habari za wakati huu. Nianze kwa kusema tu kwamba nimefurahi kwa wingi wenu ambao mmejitokeza. Inaonyesha ni kwamba mpira wa miguu unazidi kupiga hatua. Kama waandishi wengi namna hii mnakuja kwenye mkutano unaohusu mpira wa miguu, manake ni kwamba tuko sehemu salama na tunaelekea pazuri zaidi. Kwa hiyo asanteni sana na hongereni vile vile kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahabarisha watu kuhusiana na maendeleo ya mpira wa miguu, lakini kubwa kabisa kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 28, mchezo wetu dhidi ya Yanga, mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Simba Sports Club hatujawahi kupoteza nusu fainali yoyote ya Azam Sports Federation. Ni muhimu tukaelewana hapo kwanza. Lakini kwa dhati kabisa niipongeze klabu ya Yanga kwa kuleta mtu sahihi kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunafahamu Yanga wana ugonjwa fulani hivi kwa kudharau vitu, wangeweza kuleta mtu mwingine hapa yoyote tu mropokaji, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya mpira wa miguu kwa maana ya TFF, lakini vile vile kwa kuheshimu wadhamini kwa maana ya Azam Sports, na kwa kuheshimu vile vile wa Tanzania, wakaamua kumleta mtu sahihi ambaye ni Hassan Bumbuli. Kwa hiyo kwa hili hongereni sana Yanga, mnaonekana kuna hatua fulani kidogo mnapiga kwenye kuheshimu mamlaka. Lakini vile vile nimpongeze ndugu yangu Hassan Bumbuli, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Niseme hongera sana na tumtakie heri na fanaka katika maisha yake ya maisha ya kawaida na maisha ya kazi. Lakini kwa umri ambao amefikisha Hassan Bumbuli, hastahili tena kuwa afisa habari. Umri wake huu walau amnamna kwa Yanga pale awe hata katibu.
Sisi hatuna katibu bwana, tushabadilika. Si tuko mbali basi. Sisi sio kama nyinyi.
Bado mna CEO kaimu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumtakie kila laheri ndugu yetu huyu.
Nashukuru sana.
Umri kama huu anamsemea Dennis Nkane mpaka aibu najua Au umri kama huu anamsemea Kibwana Shomari. Lakini mimi nikisimama kumzungumzia Jimson Steven Mwanuke inakuwa ni sawa kwa sababu tunalingana. Yote kwa yote, hongera brother. Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi kufika siku ya tukio mambo yatakuwa bora na bambam zaidi. Tuna changamoto kidogo ya majeruhi, baadhi ya nyota wetu wamekumbwa na majeraha, akiwemo mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula, mlinda mlango bora Tanzania kuwahi kutokea kwa karne hii, ameumia baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hivyo akachanika vidole viwili, anaendelea na matibabu na tunaamini hadi kufika siku ya mchezo atakuwa ameshatangamaa na atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hatuna mashaka katika eneo hilo la goalkeeping. Tuna kipa bora kwenye michuano ya Azam Sports Federation, Beno Kakolanya ambaye hajaruhusu bao hata moja hadi kufika nusu fainali. Kwa hiyo popote atakavyokuwa, Beno Kakolanya yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wanasimba tarehe 28. Shomari Salum Kapombe, beki bora wa upande wa kulia kuwahi kutokea Tanzania, naye pia aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, alichanika nyama za paja, anaendelea na matibabu na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo anapatiwa na recovery ambayo anaonekana kuendelea nayo, tunaamini hadi siku ya mchezo atakuwa sehemu ya wanasimba ambao watashuka dimbani siku hiyo. Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye tunaamini kabisa wanayanga wasingependa kumuona akiwa amepona, kwa sababu wanakumbuka mateso ambayo aliwapa pale Benjamin Mkapa, aliwagaragaza vibaya viungo vya wapinzani.
Lini hiyo? Unazungumzia lini?
Juzi nilinde mimi sikumuingilia.
Alivyotoka ile?
Tumwache amalize.
Anaona anawapiga na basi endelea.
Picha zipo.
Tuendelee.
Chama naye pia alikuwa majeruhi, tumekuja naye hapa Mwanza na siku ya Jumatatu alifanya mazoezi binafsi. Wakati timu inaendelea na mazoezi, yeye alikuwa pembeni akifanya recovery. Tunaamini kabisa namna ambavyo ana improve, tunaamini hadi siku ya mchezo naye pia atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kiujumla, hali ya kikosi kwa upande wa majeruhi kwa Simba Sports Club inaendelea namna hiyo. Sisi kama Simba, mchezo huu wa tarehe 28 ni mchezo wetu wa maana kweli kweli, ni mchezo wetu wenye thamani kubwa kweli kweli, ni mchezo ambao unakwenda kufuta machungu yote ambayo tumeyapitia msimu huu, na vile vile unakwenda kutufanya tumalize msimu huu tukiwa na tabasamu. Tulianza msimu tukiwa na malengo ya kupata mataji yote matatu, kwa maana ya Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Alhamdulillah, Kombe la Mapinduzi tumelichukua. Ligi Kuu ya NBC lazima tuwe wa kweli, mambo yanazidi kuwa magumu, mpinzani wetu anasogelea taji kadri siku zinavyokwenda. Lakini kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports huku bado kweupe, huku kila mmoja bado ana nafasi, na Simba tunasema kama nafasi bado ipo, basi hakuna namna, ni lazima tuweke nguvu zote kuhakikisha kwamba tunachukua taji hili. Kuna raha mbili kwenda kuchukua taji hili. Raha ya kwanza ni kumfunga mpinzani wetu ambaye ni Bwana Yanga, na raha ya pili itakuwa ni kuchukua taji lenyewe. Tukichukua taji la Azam Sports kwa Simba, tunakuwa tumetimiza 70% ya malengo yetu msimu huu, kwa sababu katika mataji matatu tumechukua mawili, tumekosa moja. Kwa hiyo tunakuwa tupo kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea. Lakini vile vile ni muhimu kuchukua taji hili la Azam Sports Federation, na tunakwenda kuchukua taji hilo tukipitia njia ya kumfunga mtu nusu fainali, kwa sababu wakati Simba tunatawala soka la Tanzania kwa miaka 4 iliyopita, miaka yote hiyo Yanga hakuwahi kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation kwenye utawala wetu. Katika miaka 4 ambayo Simba tumechukua ubingwa, aliingia Mtibwa akachukua, akaingia Azam akachukua, na miaka miwili akachukua Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba miaka hiyo 4 yote Yanga alikuwa anamaliza patulo, alikuwa anamaliza patupu. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba alikuwa dhaifu kwa 100%, na ndio maana hakuweza kuchukua taji wakati Simba anatawala soka la Tanzania. Kwa hiyo sisi wakati huu, msimu huu ambapo Yanga anaonekana kutawala ligi ya Tanzania, Simba anakwenda kutawala Azam Sports Federation. Tunaamini katika ubora wetu, na hizi mechi ambazo ni mechi kubwa, mechi zenye tension kubwa, mechi ambazo watu wengi wanaangalia, ndizo aina ya mechi ambazo mnyama Simba Sports Club anapenda kucheza. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba wasiwe na mashaka hata kidogo. Tumeshacheza mechi nyingi ngumu, tumeshacheza mechi nyingi zenye upinzani mkali, tunafahamu ubora wa wapinzani wetu, tunafahamu ugumu wao, lakini sisi ni Simba Sports Club na hii ni nusu finali, na ninarudia tena, hatujawahi kupoteza nusu finali. Kwenye hili kombe la Azam Sports tumeshawahi kutolewa Simba mara mbili, tena na timu za kawaida sana, lakini inapokuja swala la nusu finali Tukishaingiza mguu wetu kwenye nusu fainali, basi break ya mwisho huwa ni kuchukua ubingwa. Tuko nusu fainali, na uzuri ni kwamba nusu fainali hii inatukumbusha nusu fainali moja ambayo imepita, ambayo tulimnywa 4 Bwana Hassan Bumbuli 4-1, anakumbuka vizuri. Akajitahidi tena msimu uliofuata, akaja fainali tukamnyonga vibaya kule Kigoma. Kwa hiyo tuna historia nzuri linapokuja suala la michuano hii ya Azam Sports Federation dhidi ya mpinzani wetu. Jambo nyingine ni kuhusiana na mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi za dabi mara nyingi mashabiki wanakuwa 50-50. 50 wao 50 sisi. Lakini safari hii wana Simba tunataka mashabiki wa Simba tuwe zaidi ya 60%. Na hilo linawezekana sana, na ndio maana tunawaomba wana Simba, tiketi zimeanza kuuzwa leo kwa mujibu wa afisa habari kiongozi hapa Clifford Ndimbo. Niwaombe wana Simba tusisubiri hadi dakika ya mwisho tuanze kusukumana, tuanze kugombaniana tiketi, tuende tukanunue tiketi mapema na tununue tiketi kwa wingi. Wana Simba hapa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla tuko wengi, basi tuoneshe huo wingi wetu kwa kuja kwa wingi uwanjani. Mechi kama hizi kubwa za Simba na Yanga huwa haziji mara nyingi sana katika mikoa tofauti. Hii kwa wana Mwanza, kwa wana kanda ya Ziwa ni zaidi ya zawadi kwao. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hawapaswi kuipoteza hii zawadi, na namna pekee ya kudhihirisha kwamba hii ni zawadi ni kuja kwa wingi uwanjani. Lakini nimewaambia wana Simba kwamba tuna kazi kubwa ya kumnyoa mtu pale Kirumba, na kazi hii hataiweza Kibu peke yake, hataiweza Boko peke yake, hataiweza Kagere wala Muzamiru peke yake. Kazi hii itawezekana kwa wana Simba wote wa kanda ya Ziwa kuja kwa wingi uwanjani Kirumba, kuja kuisupport timu yao, na hatimaye twende tukatimize malengo yetu ya kumnyoa mtu, twende fainali, na fainali nyepesi, kwa sababu ya nusu fainali nyingine kule ni watu fulani wepesi hivi ambao atakayepita yote tuko tayari kwenda kumalizana naye. Ni mambo ambayo ni ya kitamaduni ambayo yameanza miaka na miaka na hayawezi kuisha, na inakuwa ni kama imani, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi. Kwa hiyo kila mtu anasimamia kile ambacho anakiamini, na kile ambacho anakiamini anaona kwamba kinaweza kunifikisha mahala fulani. Kwa hiyo hii leo huwezi kusema akifai akifai akifai, kwa sababu kuna mtu anaamini kwamba hicho ndicho ambacho kimemfikisha yeye hapo alipo. Kwa hiyo tunabaki kuyaheshimu kama kwa wale ambao wanaamini, na lakini kwa kisasa kabisa ni kwamba mpira umebadilika pakubwa, na mpira wa kisasa una njia zake ambazo zinafahamika duniani kote, na njia hizo ziko wazi. Ni uwekezaji wa benchi la ufundi lililokuwa bora, ni uwekezaji wa wachezaji waliokuwa bora, ni kulipa mishahara wachezaji. Commitment yao uwanjani ndio ambayo itakupa matokeo. Ukijikita kwenye kuamini hayo ambayo unayaamini, basi utaishia kuwa hivyo hivyo tu siku zote. Lakini nimwambie tu Bumbuli kwamba ukituona Simba tunalinda uwanja, basi tunadhibiti tusiingiliwe na masuala ya kiutamaduni. Bana, kwenye kumaliza ndugu yangu, si tuko hapa siku nzima? Vizuri sana. Swala moja muhimu amezungumzia hapa ndugu yangu Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania.
Ndugu yako kweli.
Ni moja kati ya watu wa maana sana, na ni kwa sababu gani mtu wa maana mimi nafahamu.
Najua. Mimi mwenyewe najua.
Kwenye mchezo wetu wa Jumamosi, niwaombe sana mashabiki wote wa timu zote mbili, hasa mashabiki wa Simba, tujitahidi kwa dhati kabisa kuwa waungwana na kuwa wastaarabu. Kuna mambo yalitokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold, niseme tu hayapendezi, yanachafua taswira ya mpira wa miguu, lakini vile vile yanachafua taswira ya taasisi, yanachafua taswira ya Simba Sports Club. Tujitahidi kudhibiti hasira zetu. Inawezekana kweli tunakerwa, tunachukizwa, lakini njia ambayo tunaichukua si njia sahihi. Kwa mimi niwaombe wana Simba ya kwamba tujitahidi pakubwa kuwa na nidhamu kwenye mchezo huo. Matokeo yoyote ambayo tutayapata tuyaheshimu, Na tuondoke uwanjani kwa salama salmin. Matokeo yote, kwa maana tunaweza tukapata ushindi watu wakafanya vurugu. Tumeona juzi Man City pamoja na kuchukua ubingwa, lakini mashabiki wakaingia uwanjani, na unaweza ukafungwa vile vile mashabiki wakakasirika wakafanya vitu vingine. Mimi niwaombe sana mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa ujumla, tuachane na vitendo viovu. Sio tu kwamba klabu inaumia kwa kupigwa faini, lakini inachafua taswira yenyewe ya mpira. Tupo kwenye zama za kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa msafi, mpira wetu unakuwa bora, na hatimaye tunapata matangazo na wadhamini wengi. Hii leo naona hapo tuna wadhamini kadhaa, haijaja bure bure, ni kazi ambayo imefanywa ya kufanya mpira kuwa msafi, mpira kuwa mzuri. Sasa isitokee kikundi cha watu wachache wakatuchafulia, isitokee watu wachache ambao wanashindwa kudhibiti hasira zao wakatuchafulia. Bumbuli huu leo ameajiriwa Yanga na anapata mshahara kwa sababu tu Yanga imepata wadhamini, na imepata wadhamini kwa sababu uwekezaji umefanyika na watu wamekuwa na wametengeneza mpira umekuwa mzuri. Kwa mimi niwaombe wana Simba, niwaombe wapenda mpira kuwa na ustaarabu, kuwa na uungwana. Asanteni sana.